Yes.
Tulikuwa pamoja hapa, tumezungumza kwa pamoja kwa namna ambavyo ya utendaji wa kazi zetu ambavyo tunawajibika kuwahudumia vizuri na kwa mifumo mizuri ya teknolojia ya kisasa. Mmekuwa mkipata mafao kwa wakati na nyinyi mmekuwa mashuhuda. Sasa kwa leo hatutakuwa na mengi, tumewakaribisha pamoja na waajiri wenu tujumuike pamoja katika kuwazawadia certificate za kuwapongeza kwa kuwa pamoja nasi kwa mjumuiko wa kufanya kazi kwa pamoja, na wamekuwa wakilipa michango yenu kwa wakati.
Naitwa Simon Miumo, natoka CCECC, ni kampuni ambayo ni mkandarasi anayejenga reli ya kisasa kutoka Mwanza kwenda Isaka. Ni siku nzuri kama wateja kuweza kualikwa kufika hapa, lakini pia tuwashukuru NSSF kwa huduma zao nzuri ambazo wanatupatia. Tunafurahia kwa kuwa sisi ni wanachama na pia wamekuwa wakitupa ushirikiano. Mara nyingi wameendesha huduma mbalimbali za mafunzo kwa waajiri, lakini hata kwetu wafanyakazi pia. Kwa maana ni fursa pekee ambayo tumekuwa tukiipata ambayo inatufanya kuendelea kuwa wateja wazuri zaidi.
Kwa kweli sisi tunafurahia kwa huduma za NSSF. Wanatuhudumia vizuri. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwa siku ya leo nilipofika, kwa wito niliouona, wala hamna shida. Naona. Kwa hiyo ilani yangu tu mimi vikundi kuvihamasisha tu kwamba waingie na wao kujiunga.
Kama jinsi ambavyo kauli mbiu inasema, ushirikiano kwa huduma bora. Na sisi tumekuwa karibu kutoa ushirikiano kwa wanachama pamoja na waajiri katika kuhakikisha tunatoa huduma zilizokuwa bora kwa wanachama wetu. NSSF mkoa wa Shinyanga leo tumeweza kutoa certificate au tunasema utambuzi kwa wale waajiri ambao wamekuwa wakilipa michango kwa wakati, lakini pia wamekuwa wakitekeleza sheria bila kuwa na tatizo lolote. Wamekuwa wakitoa ushirikiano katika kila namna ambayo inahitajika katika kuhakikisha stahiki za wanachama zinafika katika mfuko kwa wakati, na vile vile wanachama wanaendelea kupata huduma ambazo walitakiwa kuzipata kutokana na stahiki zao kuweza kufika kwa wakati. Lakini pia tumekuwa na vikundi, kama mmeona kuna mwenyekiti hapa ambaye alikuwepo wa kikundi cha wajasiriamali ambaye anaongoza wajasiriamali ambao wanajichangia wao wenyewe kwa hiari na wanajichangia ili kuhakikisha na wao wananufaika na yale mafao yanayotokana na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Kwa hivyo NSSF haijabaki tu kwa wafanyakazi au watumishi katika sekta binafsi, bali hata wale ambao wanafanya kazi zao binafsi, wajasiriamali, mamalishe, bodaboda, wote wanaingia katika mfuko kwa kuweza kujichangia na kuhakikisha maisha yao yanakuwa salama kipindi ambacho atakuwa hana uwezo wa kujihudumia. Nitoe wito kwa waajiri pamoja na wanachama wa sekta binafsi. Swala la kulipa michango ni la kisheria. Kwa hiyo waajiri tunatoa wito waweze kutekeleza wajibu wao wa kuwasilisha michango kwenye mfuko. Hili linasaidia katika kuhakikisha huduma zinatolewa kwa wanachama na mafao yanatolewa kwa wakati kwa wanachama kwa kulipa kwao michango kwa wakati.